Kwa majina naitwa Saidi Kivufu, ni shemeji ya mwenye nyumba hii ambayo imepata ajali hii ya moto. Ilikuwa jana mnamo saa 2 kasoro hivi, nilipigiwa simu na shemeji kwamba kuna tatizo la moto limetokea nyumbani kwake. Kwa hiyo baada ya kuniambia, ananiambia nyumba inaungua, nikamuuliza watoto wako wapi, akasema na mimi pia nimeuliza, hakuna aliyenipa jibu. Nikakimbia nikaja eneo la tukio, nikakuta watu wamejaa, akiwa wanahangaika kuvunja mlango wa mbele kwa ajili ya kuweza kuingia ndani na madirishani. Bahati nzuri wakafanikiwa kuvunja mlango wa mbele na wakamkuta mtoto mmoja ambaye ni Kulwa, walimkuta mlangoni. Wakalipomkuta mlangoni, yeye akaeleza kwamba wadogo zangu wako ndani. Watu wakawa wanahangaika kuingia ndani, kwa bahati mbaya moto tayari ulishapamba na mpaka chumbani. Hapo fire nao ndio wakafika eneo la tukio, wakaanza kuzima huu moto. Tukafanikiwa kuzima moto, lakini kwa bahati mbaya watoto wawili tayari walishaungua na moto. Mtoto mmoja anaitwa Brown ambaye ana umri wa miaka 7, ambaye ni mwanafunzi wa darasa la pili katika shule ya msingi Msamvu A, na mwingine ni Bright ambaye ana miaka 4, yeye huyo ni mwanafunzi wa chekechea. Kwa hiyo kiufupi hali halisi ilikuwa ni hiyo, lakini tulipomuuliza mtoto ambaye alikuwa ndani, ambaye ndiye yeye alisema kwamba yeye alikuwa ndani wamelala, walishangaa tu umeme uliwaka, ulivyozima, ulivyowaka tena, akawa kashangaia kwamba kuna moto ambao unawaka. Alipotoka sebuleni akakuta moto umewaka mwingi. Kwa hiyo akaingia ndani kuamsha wadogo zake, lakini hawakuamka. Kwa hiyo akarudi tena sebuleni, ndio akawa anapiga kelele na watu wakavunja mlango na wakamuokoa.
Hali ya tukio lilivyokuwa ni tukio la moto ambalo mpaka sasa chanzo cha moto huo hakijajulikana, ambacho kilitokea siku ya tarehe 4 majira ya kwenye saa 1:20 kwenda na nusu. Ni moto wa ghafla ulitokea baada ya kuwa na lile tatizo la umeme kukatika na kurudi, kukatika na kurudi. Ndo kipindi hicho ambacho tukio lilitokea ghafla. Majirani walianza kuona moshi unafumuka katika nyumba ambayo tukio lilitokea, na baada ya kusogea katika tukio hilo, shughuli za uokozi zilianza mara moja, na wengine kufanya mawasiliano na uokoaji wa fire kuwapa taarifa, lakini majirani walijitahidi kadri ya uwezo wao, ilishindikana mpaka fire ilipofika na kuweza kusaidia zoezi hilo. Lakini katika zoezi hilo hakuna mali yoyote iliyoweza kuokolewa, vitu vyote viliteketea na nyumba iliteketea kama mnavyoiona. Katika tukio hili kwa muda ule ambacho kilichotokea, kuna kijana mmoja ambaye vijana watatu walisemekana wako ndani, lakini mmoja alibahatika kuokolewa na kupelekwa hospitali, lakini vijana wawili waliathirika na moto huo mpaka tukio linakwisha ndo waliweza kutolewa na wenzetu kutoka polisi Morogoro ambao tulishirikiana nao kwa ukaribu zaidi tukio zima, ndo waliweza kutoa hiyo miili na kuondoka nayo baada ya tukio la moto kuzimwa.
Kwa majina naitwa mrakibu msaidizi na uokoaji Daniel Miala, ni operation officer wa mkoa wa Morogoro. Ningependa kutoa taarifa kuhusiana na tukio la jana tarehe 4 mwezi wa 5 2024, tulipata tukio la moto wa nyumba. Tukio lilitokea eneo la Manyuki, kibao cha shule, eneo lipo kata ya Kihonda. Na tulipata taarifa ya tukio majira ya saa 2:10 ambapo tulipewa hiyo taarifa na ndugu Jeremia Majinga ambaye tupigia simu majira ya saa 2:10 kutujulisha kuhusiana na moto wa nyumba. Baada ya kufika tulikuta moto umeshakuwa mkubwa na nyumba imeshaungua. Kwa hiyo tulikuta wananchi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vikiendelea na juhudi za uokoaji, na sisi tuliingia pale katika kufanikisha zoezi la uokoaji na uzimaji wa moto huo. Kiufupi tu ningependa kusema kwamba kwanza ambacho madhara kwa tukio zima, kwa sababu nyumba asilimia kubwa iliungua, iteketea pamoja na thamani zake, na tuliokuwa kuna majeruhi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Kulwa George, Na tulifanyiwa vifo ambavyo vilikuwa vya watoto wawili wenye umri kati ya miaka 4 mpaka 5 kutokana na hilo tukio vya watoto wadogo. Kingine ambacho ningependa kuzungumzia ni uchelewaji wa taarifa, kwa sababu unaweza kuangalia taarifa nimepata saa 2:10, ila ule moto umeanza muda mrefu sana. Kwa hiyo wananchi wenyewe wamejitahidi kupambana nao. Almost nadhani kwa jinsi ilivyokuwa madhara yalivyotokea, moto umeanza kwa muda mrefu mpaka tumefika pale tumekuta nyumba karibia yote imeshateketea. Kwa hiyo taarifa zilichelewa kufika na zilifika baada ya tukio kutokea la moto. Wananchi tulipata changamoto kuhusiana na resistance, kwa kuna vurugu zilitokea pale. Sasa wananchi walikuwa wanazuia askari wasiweze kufanya kazi. Fika pale wakaanza kuwa kuna fujo. Kwa maana tuanze kutuliza hiyo swala la fujo ndo askari waweze kufanya kazi. Na katika hiyo hiyo purukushani ambayo ilitokea kati ya wananchi ambao walikuwa wanaita fujo, askari wetu wawili walipata madhara ambao tuliwapeleka hospitali, wanaendelea na matibabu. Kwa hiyo wito wangu mimi na mito miwili kwa wakazi wa Morogoro. Kwanza, kuhusiana na utoaji wa taarifa, tunazidi kutangaza namba yetu ya dharura ni 114. Kwa hiyo taarifa hizi zikifika kwa wakati na sisi tuna respond kwa wakati. Sasa hii taarifa imefika late na tumefika pale moto umeshakuwa mkubwa. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wananchi watupe taarifa mapema tu inapotokea tukio la moto. Pile pile kwa wale ambao wanafanyia fujo askari wasiweze kufanya kazi. Kwanza ni kosa kisheria kumzuia askari kutimiza majukumu yake.